Naam, qala rahimahullahu ta'ala, athani, wajhi wa pili wa kuthibitisha kwamba akina mama katika ziara za makaburi karijali, sawa na wanaume. Anasema rahimahullahu ta'ala, athani, wajhi wa pili, musharakatuhunna ar-rijala fil illati allati min ajliha shuri'at ziyaratu al-qubur, kule kushirikiana kwao akina mama, kushirikiana na wanaume, kuungana nao, fil illati allati, katika sababu ambayo, min ajliha, kwa ajili yake sababu hiyo, shuri'at ziyaratu alqubur, imewekwa ziara ya kuzuru makaburi. Wanashirikiana katika hiyo illa ambayo kwa ajili yake imewekwa ziara ya makaburi, kwamba hilo na wanawake nao pia wanahitajia. Fa innaha, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fa innaha turiqu alqalba, kwani ziara hizo turiqu alqalba, hulainisha moyo, watudmi'u alaina, na hulidondoshea jicho chozi, watudhakiru alakhira, na hukumbusha akhira. Ziara hufanya haya. Sasa je, hili liwe maalum kwa wanaume peke yao, wanawake hawalihitaji hili, au na wao wanaungana nao katika haya? Bila shaka wao pia wanaungana na hawa katika haya. Athalith, wajhi wa tatu, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qad rakhasa lahunna fi ziyarati alqubur, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qad rakhasa lahunna, amewaruhusu akina mama fi ziyarati alqubur, kwenda kuzuru makaburi, fi hadithain, katika hadithi mbili, hafidhathuma lana ummu almu'minina Aisha, ametuhifadhia hadithi mbili hizo mama yetu, mama wa Waislamu Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwanza hadithi hiyo, ana Abdullah ibn Abi Mulaika, kutoka kwa Abdullah mtoto wa baba yake Mulaika, anna Aishata aqbalat dhata yawmin min almaqabir, anna Aishata, kwamba hakika Aisha ummu almu'minin radhiyallahu anha, aqbalat dhata yawmin, alikuja siku moja, min almaqabir, akitokea makaburini. Faqultu laha, nikamuuliza, nikamwambia kwa kumuuliza, ya umma almu'minin, ewe mama wa Waislamu, min aina aqbalti, umekuja kutoka wapi? Qalat, akajibu Aisha radhiyallahu anha, min qabri Abdurrahman ibn Abi Bakr, imetokea katika kaburi la Abdurrahman mtoto wa Abu Bakri. Faqultu laha, nikamuuliza, alaisa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha an ziyarati alqubur, lakini ilivyo si tunaona kwamba Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amekataza ziara za kuzuru makaburi, yani kwa wanawake. Qalat na'am, hapa inaingia kwa wote. Alaisa kana Rasulullah, hivi hakuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam naha an ziyarati alqubur, alikataza kuzuru makaburi? Qalat na'am, akasema ndiyo. Thumma amara biziyaratiha, kisha akaamrisha baada ya hilo katazo watu kwenda kuyazuru, pale aliposema ala fazuruha. Mahalo shahidi ni nini hapo? Mama Aisha ametoka wapi? Ametoka kuzuru kaburi. Wa fi riwayatin anha, na katika moja ya riwaya zake alisema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam rakhasa fi ziyarati alqubur, ametoa ruhusa ya kuzuriwa makaburi. Akhrajahu al-Hakim wa anhu al-Bayhaqi wa Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid min tariq Bistam ibn Muslim an Abi Tayyah Yazid ibn Humayd an Abdullah ibn Abi Mulaika, والرواية الأخرى لابن ماجه. قلت، نمسيما نمسما جنا العلامة الألباني رحمه الله، سكت عنه الحاكم، أمين مزيه هي الحاكم، وقال الذهبي، نمسيما الذهبي صحيح.
وقال البوصيري في الزوائد إسناده صحيح رجاله ثقات وهو كما قال شيخ المونغانا رحمه الله، وني حديث صحيح لا مطعن فيه. وقال الحافظ العراقي، نعم سيما الحافظ العراقي كتك تخريج الإحياء، رواه ابن أبي الدنيا في القبور والحاكم بإسناد جيد. ونحاشي أنا سيما قلت وقد أعله ابن القيم بشيء عجيب. Ameitia ila hii hadithi Ibn al-Qayyim kwa jambo la ajabu kabisa. Sheikh Albani huyo rahimahullah anampa fungu lake Ibn al-Qayyim rahimahullah, na hali yake hapa kana kwamba anasema Ibn al-Qayyim habibuna ahabbu habibuna nuhibbu wal haqu ahabbu ilaina minhu, kana kwamba anasema hivi Ibn al-Qayyim ni kipenzi chetu, ana msaada mkubwa sana na ana fadhila kwetu sisi katika mambo mengi, ana msaada mkubwa kwa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka wakasema baadhi ya watu maktaba itakokosekana vitabu vya Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, hiyo maktaba ni fakir, fakira, kongwe hiyo, fakir. Lakini pamoja na yote hayo, haki inapendeza zaidi kwetu sisi. Anasema Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Albani, waqad a'allahu Ibn al-Qayyim, yani hii hadithi ya mama Aisha kwamba amekwenda kwenye kuzuru kaburi la Abdurrahman, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ameitia illa, yani dosari, bishai'in ajib, kwa jambo la kustaajabisha kabisa. Wal ahra bila shay, wal ahra yani annahu a'allahu bila shay, wal ahra wal ukhra, nani wako na wal ahra? Wako na al ahra wako wa ukhra bila shay, hiyo kosa hiyo, andika wal ahra ndio sawa yake. Wal ahra yani hariyun, yani na ambalo kubwa zaidi la kulizungumzia kwamba yeye Ibn al-Qayyim ameitia illa bila shay, pasina kitu chochote cha kutegemewa. Faqala fi tahdhib sunan, alisema katika tahdhib sunan, wa amma riwayatu al-Baihaqi, hapa Sheikh amesema akhrajahu al-Hakim wa anhu al-Baihaqi, sio? Anasema wa amma riwayatu al-Baihaqi, ama riwaya ya al-Imam al-Baihaqi fahiya min riwayati Bistam ibn Muslim, imetokamana na riwaya ya Bistam mtoto wa Muslim. Walau saha, na lau kama itakuwa imesihi, fa Aisha taawalat ma taawala ghayruha min dukhuli nisa, basi Aisha atakuwa ameleta taawili mithili ya taawili zilizofanywa na wengine katika kuingia kwa wanawake kwenye nini? Kwenye uhalali wa wao kwenda kuzuru makaburi. Ni taawili yake mama Aisha, lakini sio uhalisia wa mambo. Yeye ameonelea kwamba na wanawake nao wameingia. Ndio hoja yake nani hiyo? Ibn al-Qayyim rahimahullah. Sheikh Albani anasema rahimahullah, qultu, nimesema mimi, wa Bistam thiqatun biduni khilafin a'lamu, na huyu Bistam bin Muslim yeye ni thiqa pasina khilafu ninayoijua juu yake. Fala wajha li ghamz ibn al-Qayyim lah, hivyo fala wajha li ghamz ibn al-Qayyim lah, hivyo hana nafasi Ibn al-Qayyim ya kuifanyia ghamz hii hadithi. Ghamz kuitia dosari na kuitia illa, kuibeza.
Wal isnadu sahihun, na hii isnadi ni sahihi, la shubhata fi, hakuna utata ndani yake katika hii isnadi, isnadi sahihi. Waqad ihtajja bihi Ahmad fima rawahu Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid, na ameijengea hoja hii hadith al-Imam Ahmad. Ana maana gani hapa kumtaja Ahmad rahimahullah? Nani ameelewa? Ana maana gani kumtaja Imam Ahmad? وقد احتج به أحمد فيما رواه ابن عبد البر في التمهيد، نعم يجنجا hoja hii hadith Imam Ahmad katika yale aliyopokea Ibn Abd al-Barr Abu Umar katika at-Tamhid عن أبي بكر الأثرم mwanafunzi wa Ahmad قال, amesema nani huyo? Abu Bakr al-Athram. سمعت أحمد بن حنبل يسأل عن المرأة تزور القبر. Niliwahi kumsikia Ahmad ibn Hanbal yusalu عن المرأة, akiulizwa kuhusiana na hukumu ya mwanamke, hukumu ya mwanamke tazuru alqabra, anayekwenda kuzuru kaburi, nini hukumu yake? Faqala, akasema Ahmad, arju insha Allah alla yakuna bihi ba's, nataraji insha Allah kwamba hilo halina tatizo lolote hilo jambo, aende akazuru kaburi. Kisha akasema Ahmad, Aishatu zarat qabra akhiha, mbona Aisha alizuru kaburi la ndugu yake? Na huyu Ahmad bin Hanbal ndiyo rasi ya madhhabu ya Hanabila, na huyu Ibn al-Qayyim ni Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi. Huyu Ibn al-Qayyim ni Hanbali, na rasu al-Hanabila nani? Ahmad bin Hanbal, wa huwa yaqulu hadha al-qawl. Naelewa hapo? Yani shekhe lako kama mwambia shekhe lako Ibn Hanbal ameyasema haya, semaje wewe Ibn al-Qayyim? Shekhe lako kasema haya. Anasema rahimahullah, وقد تابعه عبد الجبار ابن الوردي، في حديثنا متابعة وعبد الجبار mtoto الورد قال amesema سمعت ابن أبي مليكة، nimemsikia Abdullah ibn Abi Mulaika يقول, akisema rakibat Aisha, alipanda mama Aisha, yani mnyama. Fakharaja ilaina ghulamuha, akatutokea sisi kijana wake, ghulam, mtumishi wake. Alipanda mnyama akaondoka, ghafla akatoka kijana wake. Faqult, nikasema kumuuliza huyo ghulam, yani khadim, aina dhahabat ummu lmuminin, mama wa Waislamu aliyepanda yule mnyama ameelekea wapi? Qala, akajibu, dhahabat ila qabri akhiha Abdurrahman tusallimu alayhi, ameondoka mama wa Waislamu kuelekea katika kaburi la ndugu yake ambaye ni Abdurrahmani kwa lengo la kumsalimia. Kaenda kumsalimia ndugu yake, na wanaokwenda kwenye makaburi huwasalimia wafu, assalamu alaykum ahla diyar. Akhrajahu Ibn Abd al-Barr wa sanaduhu hasan, ameitaja hii Ibn Abd al-Barr na sanadi yake ni hasan. Anasema Sheikh rahimahullah, wala yu'illuhu, na wala athari hii ya Aisha haitiwi illa na dosari, ma akhrajahu Tirmidhi, na ile riwaya aliyoitaja Imamu Tirmidhi min tariqi Ibn Jurayj, kutoka katika njia ya Ibn Jurayj, an Abdullah ibn Abi Mulaika, kutoka kwa Abdullah ibn Abi Mulaika qala, amesema tuwfiya Abdurrahman ibn Abi Bakr bilHubshi, amefariki Abdurrahman ibn Abi Bakri sehemu inayoitwa Al-Hubshi, sio Habashi, Hubshi, yani makan bainahu wa baina Makkah 12 maila, ni sehemu baina ya sehemu hiyo na Makka kuna maili 12. Fahumila ila Makkata, akabebwa kutoka kule alipofia akaletwa Makka. Fadufina fiha, na akazikwa humo Makka.
Hilo anasema halitii dosari hii riwaya yetu. Falamma qadimat Aisha atat qabra Abdurrahman ibn Abi Bakr faqalat, na kwamba Aisha alipokuja yani Makka akaliendea kaburi la Abdurrahman mtoto wa Abu Bakri akasema haya maneno: wa kunna kanadmanai Judhaimata, nandika Judhaima, sahihi ni Jadhima, Jadhima sio Judaima, Jadhima. Wa kunna kanadmanai Jadhimata hikbatan min ad-dahri, nandika hukba, andika hii hikbatan. Wa kunna kanadmanai Jadhimata hikbatan min ad-dahri hatta qila lan yatasadda'a falamma tafarraqna ka'anni wa malika litul ijtima'i lam nabit laylatan ma'a. Naam, haya maneno ya kishairi hii ni ratha ya bwana mmoja akiitwa Mutammim ibn Nuwaira. Mutammim ibn Nuwaira akimfanyia ratha kaka yake anaitwa Malik ibn Nuwaira aliyeuliwa na Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu katika hurub ar-ridda, katika mapambano ya wale watu walioritadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mapambano yaliyoongozwa na Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, hurub ar-ridda. Kwa mmoja katika majemedari wake ni Khalid ibn al-Walid, akakutana na Malik ibn Nuwaira. Walisema baadhi ya ahlul ilm kwamba alimuua kimakosa kwa taawili, alifanya taawili, alikuwa akimwambia mambo ya zaka na yeye aligoma kutoa zaka. Hiyo akamwambia kadha, akamwambia yule akawa majibu, sahibu wenu, sahibu wenu, jamaa yenu, jamaa yenu, akimkusudia Mtume. Yani wewe kwako wewe sio sahib, amekuwa ni sahibu wetu sisi tu, sio wewe wako pia. Huyu ameritaji, wewe kata shingo yake huyu. Kata shingo yake Malik bin Nuwaira. Kwa hiyo ndugu yake huyu anaitwa Mutammim ibn Nuwaira akaja Madina kulishtaki hili, na huyu alikuwa ni katika watu wa Najdi. Akaja akashtaki, akasimama kwa Abu Bakar Siddiq akazungumza haya maneno ya ar-ratha. Ratha ni maneno ya kishairi kwa kuonesha huzuni zako kwa yule aliyeondoka. Ratha na huwa kwa mtu, huwa kwa wanyama hufanyiwa ratha, huwa kwa miji, miji pia hufanyiwa ratha. Arrathau ala almudun inaitwa hivyo, kama yule aliyefanya ratha Spain kwamba imeshawatoka Waislamu Spain. Sasa Abul Baqa Ar-Rundi akisemaje? Asemaje? Likulli shay'in idha ma tamma nuqsanu fala yugharra bi tibi al-'ish insanu hiya al-umuru kama shahadtuha au kama shahadatha duwalun man sarrahu zamanun sa'atuhu azmanu. Akasema mpaka akaitaja miji. Aina albalansia, iko wapi balansia leo hii? Akataja mji mwingine. Am aina Jayyan, iko wapi Jayyan? Aina Qurtuba, iko wapi Qurtuba? Rasaa ala almudun. Qurtuba ni mji aliotoka al-Imam nani? Al-Qurtubi, mufassir al-mashhur. Aina Qurtuba, iko wapi Qurtuba? Qurtuba iko wapi? Yani Qurtuba imeshatoka, imetutoka Waislamu. Iko wapi Jayyan? Mwisho akasema limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi imanun wa ihsan. Mfano wa haya moyo huyayuka kwa huzuni kama moyo huo una imani na ihsan. Kwa almuhim ratha. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alifanywa ratha na Hassan bin Thabit. Bi abi wa ummi man shahidtu wafatahu fi yawm al-ithnain an-nabiy al-muhtadi Fadhaliltu ba'da wafatihi mutaballidan mutaladdidan ya laitani lam uladi auqimu ba'daka fil madinati bainahum ya laitani subbi'tu thumma al-aswadi. Anafanyia rathaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba natamani ningelikuwa nimepewa sumu mimi nikafa kabla ya kufa kwako ya Rasulullah. Rathaa. Kwa hiyo hawa nani, mama Aisha kana kwamba anamfanyia rathaa nani? Abdurrahman. Lakini maneno haya si yake yeye kiasli, ni beti hizi, asli ya beti hizi za Mutammim mtoto wa nani? Ibn Nuwaira, akimfanyia nani? Kaka yake anaitwa nani? Malik ibn Nuwaira. Ilikuwaje? Aliuawa na Khalid ibn Walid kimakosa. Kwa hiyo alipofika kule akasema haya maneno mama Aisha, kana kwamba anasema yale yaliyosemwa na Mutammim. Anasemaje? Wa kunna kanadmanai jadhimata hikbatan min ad-dahri hatta qila lan yatasaddaa, kana kwamba anamuongelesha ndugu yake kaburini. Wa kunna, na tulikuwa sisi, yani mimi na wewe Abdurrahmani, kanadmanai, kama vile manadimu wawili, nadim mmoja au annadim, anaitwa annadim au annadim. Kanadmanai, kama vile manadimu wawili. Nini maana ya nadim? Nadim huwa sharik almusahib fi sharab, ni yule ambaye unasuhubiana naye, unakunywa naye kwa pamoja. Kama ni mlevi, basi mlevi mwenzako ambaye mnakunywa wote, mlevi mwenzako unayekunywa naye, mmemaliza, mnaweka, mnamwaga, mnakunywa, mnakunywa, huku mnatia story, musamara. Huyo ndiye nadim. Na wanasema walevi katika beti zao za kilevi, in kunta au niache ile, in kunta nadmani fabil akbari sqini wala tusqini bil asghari almutalathimi, kama wewe kweli ni mlevi mwenzangu, basi niekee kwenye bilauri kubwa, usiniekee kwenye bilauri ndogo iliyopasuka pasuka. Maalu shahid, in kunta nadmani, neno annadim, nadman, annadim, annadman. In kunta nadmani fabil akbari sqini wala tusqini bil asghari almutalathimi. Kwa hiyo hapa sema wa kunna kanadmanain, sisi tulikuwa kama wawili, yani walevi tunaoshea, jadhimata, wawili ambao wanasuhubiana katika huko kulewa na Jadhima. Jadhima ni mfalme huyu, jina la mfalme aliyekuwa akiongoza mji unaoitwa Hira. Al-Hira ni mji katika miji ya Iraqi. Hira ni mji wa kihistoria wa zamani, ulikuwa na ukiongozwa na wafalme wa Kiarabu zama hizo, kabla al-Islam, yani kabla ya ujio wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mmoja katika wafalme waliotawala hapo Hira anaitwa Jadhimata al-Abrash. Jadhimata al-Abrash asli yake alikuwa akiitwa Jadhima al-Abras. Abras ni mtu mwenye maradhi ya ukoma. Kwa hiyo huyu mfalme alikuwa na ukoma. Kwa hiyo waliposhindwa kumuita kwa wasifu huu wa ukoma, wakakengeusha herufi, badala ya Abras wakamwita Abrash, kwa kuwa ni mfalme wao. Jadhimat al-Abrash, mfalme wa Hira, ambayo Hira sasa hivi inakaribiana upande wa kusini mashariki ya mji wa Kufa kule Iraq. Zama hizo sasa sisi tulikuwa ni mithili ya nadmana Jadhima, yani washirika wawili wa Jadhima, hikmatan min ad-dahri, kipindi Katika wakati, hikba min ad-dahr, kipindi katika wakati. Hata qila lan yatasaddaa, mpaka ikasemwa kwamba hawa jinsi walivyo hawa, lan yatasaddaa, hawatafarikiana hawa. Anasema maneno haya nani? Asli ya hii beti ni Mutammim ibn Nuwaira. Mutammim ibn Nuwaira. Mama Aisha kwa mujibu wa hii riwaya, hatusemi kwamba kayasema haya, kwa mujibu wa hii riwaya ambayo Sheikh Albani ameiweka katika nini? Katika mizani, anataka kuifanya habari zake, ndio hivyo. Sasa huyu Jadhima al-Abrash, kuna kisa pia huko Waarabu wa zamani walikuwa na mpwa wake alipotea, mpwa wake alipotea, aitwa Amru. Riwaya katika riwaya za sira zinasema alichukuliwa na majini, wakaenda naye sehemu isiyojulikana, akatafutwa akatafutwa akakosekana. Mfalme huyu Jadhima al-Abrash akatangaza kwamba atakayeniletea mpwa wangu huyo Amr, basi nitampa kadha wa kadha wa kadha katika mali. Watu wawili, mmoja anaitwa Malik na mwenzake namsahau jina, wako wawili, Malik na mwenzake. Wakasema tutakwenda kwa Jadhima, tutakwenda kumpa zawadi ya jaria wetu kijakazi. Wakafika mahala kijakazi akawa anaandalia chakula, akatokea yule aliyepotea akiwa ana majinywele chakuchaku, makucha mengi marefu, akaomba chakula, wakampa chakula. Mwisho wale mabwana wawili wenye jaria wao ambao wanampelekea zawadi mfalme Jadhima wakamuuliza yule bwana, kwani wewe ni nani wewe? Akasema mimi ni mjomba wa Jadhima al-Abrash, nilipotea kwa kitambo kirefu. Wakasema basi kama ni zawadi nono ambao ya kumpelekea Jadhima ni wewe, sio huyu jaria wetu. Wakaondoka naye mpaka kwa Jadhima, kitu kirefu. Kufika kwa Jadhima wakabisha hodi, tumekuletea zawadi. Akasema kama zawadi mlioniletea si ya Amru, basi taki zawadi hiyo. Wakamwambia zawadi tuliyokuletea ni Amru. Kufungua mlango kweli ni Amru. Niwape nini nyinyi? Wakamwambia sisi kikubwa cha kutupa ni utufanye masahiba wako katika kunywa na kutia stori, kuzungumza wakati wa usiku mpaka asubuhi. Sisi tuko jirani na wewe mfalme mpaka wafa wewe, ndio zawadi yetu kubwa hiyo. Wakalazimiana naye kwa muda mrefu sana, zawadi yao ilikuwa ni hiyo. Kwa mpaka wakapigiwa mifano juu ya kusuhubiana nao kwingi na huyu Jadhima. Kwa hiyo mtu ambaye anasuhubiana na mwenzake kwa kitambo kirefu anaambiwa huyu ni sawasawa na wale nadmanai Jadhima. Umeelewa vizuri hapo? Kwa Aisha nani Mutammim bin Nuwaira alileta hii beti juu ya kusuhubiana na ndugu yake Malik ibn Nuwaira, akatenganishwa baina yake na yeye na nini, kifo kilichotokamana na nani, Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu. Na Aisha naye akayasema haya maneno ya kibeti unukuu kutoka kwa Mutammim ibn Nuwaira kwenye kaburi la ndugu yake Abdurrahman ibn Abi Bakr. Sisi tulikuwa tuko pamoja mithili ya upamoja ya wale walevi wakisuhubiana na Jadhima, hikmatan min ad-dahri hatta qila lan yatasaddaa, mpaka ikasema kwamba hawa jinsi walivyokuwa na huyu hawafarikiani hawa. Falamma tafarrakna, pale tulipofarikiana sasa, kaanni wa Malika, ikageuka kuwa hali kana kwamba hali yangu mimi na Maliki aliyeuawa, lituli ijtimai, lituli ijtimai. Hiyo lamu inafidisha maana yake hapa, maana yake ni baada. Lam katika kazi yake hapa hufidisha baada au maa. Lituli ijtimai au maa tuli ijtimai au baada tuli ijtimai, baada ya kuwa tumeishi kwa kitambo kirefu. Lam nabit lailatan maa, kana kwamba hatujawahi kukaa usiku mmoja kwa pamoja.
Jinsi tulivyokuwa tumekaa tumeshibana kwa kitambo kirefu, umeniondoka kana kwamba sikuwahi kuishi na wewe. Anakusudia hivyo. Tumeelewana vizuri hapo? Sheikh anakwambia hili halitii ila haya tuliyoyasoma hapa juu kwamba mama Aisha radhiallahu ta'ala anha amekwenda kuzuru kaburi la Abdurrahman mtoto wa Abu Bakar as-Siddiq. Thumma qalat, kisha akasema baada ya kunukuu beti mbili hizi za Mutammim bin Nuwaira, wallahi law hadartuka ma dufinta illa haythu mutta, wallahi law ningelikuwepo, ma dufinta illa haythu mutta, usingelizikwa zaidi ya pale ulipofia. Alifia wapi? Alifia Hubshi. Akaletwa wapi? Akaletwa Makka. Aisha anasemaje? Lau angelikuwepo basi Abdurrahman asingelizikwa zaidi ya pale alipofia. Walau shahadtuka ma zurtuka, na lau ningelikuwepo kule basi nisingekufanyia ziara, na kufanyia ziara hii kwa kuwa sikuwepo wakati wa kifo chako. Wakadha akhrajahu Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf واستدركه الهيثمي فأورده في المجمع وقال رواه الطبراني في الكبير ورجال رجال الصحيح فوهم في الاستدراك. Akakosea katika istidraki aliyoifanya katika ukosoaji wake huo, liikhraji Tirmidhi lah, kwa kuwa Tirmidhi ameitoa nayo, ameitaja ya warijaluhu rijalu shaykhaini, na wapokezi wake ni wapokezi wa Bukhari na Muslim. Lakini Ibn Jurayj mudallis, lakini huyu Ibn Jurayj ni mudallis, waqad ananahu, na ameitaja hii hadith kwa anana, fa huwa illatu alhadith, hivyo hadithi hii illa yake ni hii, ni tadlis ya Ibn Jurayj. ومع ذلك فقد ادعى ابن القيم، pamoja na yote hayo amedai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya annahu al-mahfudh ma'a ma fihi, kwamba hivi ndivyo ilivyohifadhiwa, ndivyo ilivyokuja pamoja na hayo yaliyomo ndani yake. Kadha qala, hivi ndivyo alivyosema. Bal huwa munkarun lima dhakarna, bal hadithi hii ni munkar kwa yale tuliyoyataja. Waliannahu mukhalifun liriwayati Yazid ibn Humayd, na kwa kuwa hii inakwenda kinyume na riwaya ya Yazid mtoto wa Humayd, wa huwa thiqatun thabt, naye ni thiqa thabt, an ibn Abi Mulaika, kutoka kwa Abdullah ibn Abi Mulaika. Wa wajhu al-mukhalafa dhahira min qawlihi walau shahidtuka ma zurtuka, na wajhi wa mukhalafa wa hii hadith uko wazi, nayo ni kauli yake aliposema walau shahidtuka ma zurtuka, lau ningelikuwepo kule nisingelikuzuru. Fa innahu sarihun, hii iko wazi, fi anna sababa ziyara inma huwa adamu shuhudiha wafatahu, kwamba sababu ya kumfanyia ziara ni kuto kuhudhuria wakati wa kufa kwake au kuto kuwepo wakati wa kufariki kwake. Falau shahidat ma zarat, lau angelikuwepo kule asingelimzuru. Bainama hadithu Ibn Humayd, wakati ambapo hadithi ya Ibn Humayd iko wazi, fi annaha zarat, kwamba yeye alimfanyia ziara kaka yake, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amara bi ziyarati al-qubur, ameamrisha watu kuyazuru makaburi. Fahadithuhu huwa al-mahfuz, hadithi yake Ibn Humayd ndiyo iliyohifadhiwa, khilafa ma dhahaba ilayhi Ibn al-Qayyim, kinyume na yale madhehebu aliyoyapita Ibn al-Qayyim rahimahullah. Wa amma ma dhakarahu min ta'awuli Aisha fahuwa muhtamil, ama yale aliyoyataja kwamba huenda Aisha haya maneno aliyoyasema ameyafanyia taawili, hilo lategemea. Walakin al-ihtimal al-akhar, lakini ihtimali nyingine, wa huwa annaha zarat bitawqifin minhu, kwamba Aisha amemfanyia ziara Abdurrahman kwa maelekezo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqwa bishahadati hadithi athani, ihtimali hii ina nguvu zaidi bishahadati hadithi athani, kwa ushahidi wa hadithi yake ya pili ambayo ndiyo hadithi inayofuata, hadithi ya an Muhammad ibn Qais. Tufahamiana vizuri jinsi alivyovunja vunja hoja ya Ibn al-Qayyim. Hivyo Sheikh Albani ameivunja hoja ya Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa hakadha al-ilm.